Yo, bwana, msanii Chinno ameweza kukiwasha maeneo ya kwenye mkutano wa Ccm pale ambao Ccm walikuwa wanasherehekea kufikisha miaka 48 kama chama hivi. Kwa lugha nyingine seti amekiwasha, usikadhani mtazamaji amewasha moto, yani ameweza kupiga show kali sana ama show la kibabe kwa lugha nyingine. Imekuwa ni show hatari sana sababu ukiangalia ameweza kupokelewa kibabe sana hadi yeye mwenyewe anakwambia kwamba sikuamini kama kweli huyu ni Chinno mimi ama ni mtu mwingine, sababu ukumbi wote ulikuwa umejaa na alipoimba nyimbo yake ile aliyomshirikisha Mbosso, basi watu wameruka kweli kweli, huyu msanii Chinno huyu. Lakini ndio hivyo mtazamaji, unajua kuna muda unafanikiwa mpaka mwenyewe unajiuliza kweli huyu ni mimi ama huyu ni nani? Zidi kusubscribe kwenye matukio yetu na zidi kukupa ujumbe kamili kuliendaje mpaka Chinno akakiwasha namna hii. Alafu Chinno mwenyewe anatuelezea kabisa, anasema kwamba yeye kipindi cha nyuma hapo ameanza kuhustle. Ameanza kuhustle tokea 2012. Mtazamaji sije ukawa unamuona Chinno unasema unamchukulia Chinno kimasiara masiara. Ameanza kupambana tokea kitambo. Huyu alikuwa ni dansa fulani wa Rich Mavoko 2012. Nakumbuka 2012 mtazamaji, ngoma ya Rich Mavoko ikiwa na hit ile mbona silali kisa mawazo mwenzako sili ona watoto nyumbani, ile ngoma. Saa Chinno alikuwa ni dansa Rich Mavoko, ndio maana mpaka sasa unaona wanapiga kolabo sana na Rich Mavoko. Wamepiga kolabo tatu mpaka sasa. Kuna ngoma moja ameimba Mwakitale, kuachana Mwakitale, kuna nyingine Who Kill Myself, Rich Mavoko na Chinno, na pia kuna nyingine wameimba na Red Sun, Chinno Mavoko na Red Sun. Mtazamaji, yani Mavoko na Chinno ni washikaji tokea kitambo sana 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 mpaka sasa. Sasa Chinno anakuambia ameanza kuhustle tokea kitambo, kujipambania mpaka akaja akashikana na Marioo mpaka sasa hivi Mungu akashafungua milango, basi yupo kivyake, na pia yeye ana gang yake ya kudance ambayo inajiita Wanaman Gang. Sasa mtazamaji anasema yeye kipindi kile cha nyuma alikuwa anapitia shida kiasi. Tunajua mtazamaji, changamoto lazima kama mpambanaji. Labda kama umezaliwa kwenu kuna hela, hapo ndo hautakuwa na changamoto za kipesa. Lakini kama kwenu hakuna, wewe ndo unapambana, basi inabidi kuna changamoto fulani huo unazipata. Sasa Chinno huyu sasa hapa mtazamaji najaribu kueleza ni kwa nini najaribu kuelezea ni kwa nini Chinno anasema haamini kama ni yeye sasa hivi akienda kwenye ukumbi watu wanajaa, sababu kipindi cha nyuma hicho alikuwa anajitafuta lakini watu wanampuzia. Sasa Chinno anasema alikuwa kipindi cha nyuma alikuwa anaishi na mwanawe fulani hivi, alikuwa yani yeye ghetto ilikuwa ni la huyo mshikaji wake. Mshikaji wake ndo alikuwa amekodi chumba. Sasa baada ya kukodi chumba, sasa kuna anajua kabisa mimi hapa naishi na Chinno, lakini kuna siku zingine anakuja na mwanamke usiku. Sasa mtazamaji, ile ni kile kitendo kilikuwa kinamkera sana Chinno, lakini sasa unajua hauwezi ukafanya kitu sababu pale sio kwako, wewe mwenyewe umefanya tu kuomba msaada, unalala pale. Sasa anasema Chinno alikuwa anapitia wakati mgumu sana, sababu ukiangalia amekodi chumba, anajua kabisa mnalala wote usiku unalala, halafu anakuja na mwanamke. Sasa wewe inabidi ulale nje, uende ukatafute pale kwingine kwa kulala, ama ujue kwenye tu utalala. Sasa Chinno anasema alikuwa anapitia kipindi kigumu sana. Anasema mpaka kuna muda alibidi sasa akaenda akalale nje. Unajua mtazamaji, kama unataka, kama nikupe siri hapa, kama unalala na uko na mwenzako, kama chumba ni kimoja unalala na mwanamume mwenzako, yani usinichukulie hivyo eti usichukulie eti kulala na mwanamke mwenzako kwa staili nyingine ambayo eti ukaona utalala na mwanamke kwa, yani utalala na mwanamume, yani kama chumba ni kimoja alafu unalala na mwanamume mwenzako, yani mnashare chumba, hivyo ndo namaanisha. Najua umenielewa kama vile pididi, lakini sikuwa nimemaanisha hivyo kiukweli. Kiukweli nilikuwa nimemaanisha mambo mengine haya. Lakini wewe kama umenielewa kama pididi, basi hapo inakuwa kidogo unakosea. Sasa mtazamaji, Chinno anasema ilibidi Chinno aweze kutoka aende alale nje ya nyumba. Akalala pale, kibaridi kinampiga, alafu upepo pia unampiga. Lakini baada upepo ule kuwapiga mtazamaji, upepo ule ulikuwa unampiga Chinno hadi Chinno kabisa anakosa pahali kwa kutulia. Sasa kitendo kama kile Chinno anasema kilizidi kumkera sana na ikabidi aendelee tu kupambana. Lakini hakuwa anamuuliza kitu, sababu anasema tu yeye alikuwa anaamini siku moja atakuja tu afanikiwe na mambo yatazidi kuwa vizuri. Sasa Chinno aliendelea kupambana mpaka sasa hivi ukimwona anapiga mashow kama kawaida, na kunajaa sana. Mwanzo hiyo siku ya CCM mtazamaji kulijaa. Ukiangalia picha anazopokea hapo za Chinno akiwa kwenye jukwaa anapiga show, we mwenyewe utajua kabisa hapa ilikuwa ni show la kibabe, ama hili ilikuwa ni show fulani, show moja hatari ambayo Chinno iliweza kufanyika na Chinno. Pia akapatana na Shilole, anasema Shilole anamkubali sana. Unajua ukiwa Dodoma kule lazima ule kwa Shishi Food, sababu Shishi Food ndio imetrend sana maeneo kule, yani ndio hoteli kubwa, tuseme ndio hoteli kubwa na ndio mahali pia unaweza kupata vyakula bora. Sasa anasema sana namkubali Shilole na amekuwa akipambana tokea kitambo mpaka sasa ambapo amefika, basi anamshukuru Mungu na anazidi kupambana. Kwa hivyo mtazamaji, hiyo ndio story ya Chinno. Mpaka leo hii Chinno mwenyewe anasema kwamba ninapiga mashow hata siamini kama ndio mimi Chinno Kid yule wa zamani, lakini ndio hivyo. Ibra anakuambia Mungu kashakufungua milango, mwendo wa kukudokoa doko kama chambo. Ndio hivyo sasa. Sasa mtazamaji, kama unakubali Chinno Wanaman anavyokiwasha, azidi kuniwekea comment yako pale. Lakini wengine wanasema kwamba mtu akifanikiwa huwa anatunga story tu, story fulani ya kuhuzunisha. Unajua mtazamaji, kuna watu kama hao. Mtu anakwambia mimi nimesoma, nilikuwa natumia mwangaza wa sigara wa baba kusoma. Si unajua, lakini sijui kama Chinno hapa ametudanganya ama Chinno ametuambia kweli. Kama unaona kama Chinno ametuzengua, kapate kuniwekea comment kupitia comment section, utuambie bwana Chinno hapa nahisi katuzengua. Ama kama unaona kwamba Chinno ameongea ukweli hapa, bwana dondoshee comment pale, unaambie bwana alichokizungumza Chinno hichi ni kitu cha kweli ambacho kilimtokea kwenye maisha. Zidi kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV.